Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Tambulisha kwamba alikuwa shabiki wa Yanga lakini sasa amehamia Simba. Na ukimwona amevaa yule wanasema Simba kindakindaki, yani amevaa jezi za, amevaa bendera ya Simba, ana kipaza sauti cha Simba. Labda ungetuambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Chawala Michael Simba Igunga Bwana Mto Lumato.
Labda Chawala, umehamia Simba lini na nini kilisababisha utoke Yanga kwenda Simba?
Leo ni siku ya 5 toka nihamie Msimbazi, wekundu wa Msimbazi.
Kitu gani kimesababisha utoke Yanga kuja Simba?
Kwanza sababu kubwa nimeona mbele, nimeangalia mali. Kwa nini niteseke? Kwa nini nipate shida? Kwa sababu timu ya Simba Sports Club inapeperusha bendera ya nchi na inafanya vizuri katika nchi yetu na inapeperusha bendera ya nchi katika mazingira mazuri na maendeleo mazuri tunayoona katika kupitia Simba Sports Club. Na kingine, mshabiki mwenzangu ndio alifanyisha mimi nihamasike zaidi kama kumbe kuna uwezekano washabiki tukajipanga tukawa kitu kimoja kuisaidia timu ya taifa. Timu ya taifa ni timu ya au ya soka ya timu yote ya soka ikafanya vizuri ikapeperusha bendera ya nchi katika nchi yetu, soka ikaonekana na kiwango kikubwa kisoka. Leo hii tunaposikia viwango vya soka vimepanda katika nchi ya Tanzania, huoni kama jambo zuri isababisha timu hizi?
Kwa hiyo ulikuwa ni mshabiki sio mpenzi.
Nilikuwa mshabiki ndakindaki wa Yanga Afrika, lakini leo natangaza, kwa nini niteseke? Kwa nini nipate tabu? Kwa nini ninateseka?
Piga kelele. Na tumeona labda sasa hivi umevaa, umebeba hichi kipaza sauti kuelekea game ya kesho, ni nini ambacho unakuwa unakifanya sana sana?
Kwanza nataka kuhamasisha Watanzania wote tujumuike kuisupport Simba Sports Club, tutafute ushindi hapa. Kwa niambie, atoki mtu Tanzania. Kwenye ardhi yote mtu akiingia nchi hii atoki.
Naam. Huyo ni shabiki wa Simba sasa anakuambia, lakini alikuwa shabiki wa Yanga na amehamia Simba na yuko katika kuhamasisha watu kwa ajili ya game ya kesho. Mimi ni Pasco Mwakioma, kameramani ni Rama TZA.